Amen.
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 Inatakiwa Mungu afinike hiyo njia ambayo ya kutokujitambua, kutokujielewa.
God is supposed to close that way of not understanding yourself.
Si niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Uandike.
Just write.
Kama ni roho ya kukataliwa kabisa, huyu divorce, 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 una divorce, una divorce, una divorce.
The spirit of rejection. All these are divorced in your family.
Ya kataa.
There are many divorcee, reject. Amen.
Andika.
Amen.
Just write it down in your envelope.
Watu wata regret
There are people will come to regret later.
hii sadaka vile tutaitumia kwa madhabahu haya,
Watajuta.
sababu mimi pia ninatuma yangu, ninaandika yangu.
Because I also am sending mine. I'm writing mine.
Hiyo ni kitu Mungu amenizungumzia.
This is what God has spoken to me.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, ijapo una mbuzi yako, enda ichukue, weka humu ndani, uza kama ni ine, uza.
Now, people of God, if you have got your goat, go and sell and put it in the envelope.
Ninakwambia usitoe kitu ambacho watu wanachukua basha, anakuja niombe, anaweka hapa 200.
Don't give something which people take it lightly, 200 in the envelope.
Wache, wache.
Don't put it.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Acha nikwambie, niliwafunza jana, Ibrahimu akaomba mtoto
Let me tell you. I taught you yesterday, Abraham asked for a child,
akakubali.
and he was given a child.
Jefte akaomba mtoto, yeye peke yake kwa maneno yake alitoa.
Jephthah asked for a, he himself by his word, he gave out his child, his daughter, and speak over her words.
Ana aliongea kwa maneno yake akatoa. Ingekuwa wewe vile Penina anakutusi, ule mtoto wako utakuwa naye hivi, utakuwa kumtoa wakati umezaa wengine, lakini Ana alitoa ule, unaweza kukubali.
If it could be you, the way Penina is abusing you, the child will be having. You will be giving when you have bed and other children, but he gave. Can you accept to give?
Lakini kama kuna umwili utafikiria,
But if you have your carnally, you'll think
Amen.
kama uko kiroho tutakuwa pamoja.
twice. But if you are spiritual, we'll be together.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Heri
It's better
hata ulale chini, uuze kitanda chako kwa sababu ya Mungu.
to sleep, to sell your bed because of the Lord.
Umkumbushe Mungu ya kwamba leo ninalala chini, niliuza kitanda kwa sababu ulisema, nilisikia, nilitii.
Remind the Lord that tonight I'm sleeping on the floor. I sold my bed because of you said, and I heard you. I obeyed you.
Amen.
Amen.
Vitu vya roho havina bure.
The things of the Spirit, they are not given freely.
Amen.
Amen.
Kuja uchukue, kama hukuchukua jana,
If you never collected an envelope, come and pick one.
chukua.
Come and pick by faith.
Kama ulisikia uzito,
If you are feeling heaviness to pick, but when you went, you condemn yourself.
ulisikie kabisa moyo, lakini ulipoenda ukajihukumu, ukasema kwamba hapana, hapana, hii hata hiyo simu yako kubwa hiyo simu yako lingiza, leta basha.
You say no, no. This one, even your phone, your bigger phone,
Hata hiyo simu yako kubwa hiyo nipatie basha, mnipatie basha.
even your phone, you can sell your phone.
Muangalie basi basha yote isha. Tafuta basha, inatakiwa tafuta basha, watu wote wachukue basha sasa. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Hata si Mungu wetu si Mungu wa chini.
Our God is not God
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa mambo makubwa.
of low level. He's God of great things.
Amen.
Amen.
Hii ni wakati mtu anachukua gari yake anatoa.
When somebody gives his or her car, when somebody gives out his
Hii ni wakati mtu anachukua nyumba yake anatoa.
Amen.
house, because it's the heart, his obedience.
Kwa sababu ni moyo utiifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Amini.
Just believe.
Ninakwambia amini.
Just believe.
Mungu anaenda kututembelea Cornerstone Ministry
God is going to
Amen.
Soweto.
visit us, Cornerstone Ministry
Amen.
Tutatoka hali ya chini na Mungu atatupeleka viwango.
Soweto. We will get out of poverty. God will raise our
Amen.
Kwa ajili tufike hali ya juu, inatakiwa na sisi tumuweka Mungu kwa viwango vya juu.
standard. In order to reach to high level, we are requested to place God in high level
Amen.
Kama unataka mambo makubwa, mtendee Mungu pia mambo makuu.
also. If you want great things, also do great things upon the Lord.
Amen.
Amen.
Ibrahimu hakuhesabika baba wa imani,
Abraham never counted to be a father of faith if he never accepted to give out his only son.
ijapo hakukubali kutoa mwanae. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Na Mungu wangu atawasaidia, na Mungu atatutendea mambo makubwa.
And God will help you.
Amen.
God will do great things unto us.
Atuhubiri injili
We don't preach the gospel for our own benefit.
kwa faida yetu, tunahubiri injili kwa faida aliyotutuma.
We preach the gospel for the benefit of the one who
Amen.
Kwa hiyo ukikuwa mtiifu,
sent us. If you are obedient, God will be seen
Mungu atakuonekania.
Amen.
by you.
Kuna watu kwa ajili ya kukutana nao wanakuambia pitia kwanza kwa nani, pea kwanza nani kadhaa, ama umwambie na yeye utampa kadhaa.
There are people who have come to meet with. They tell you pass through this one, give somebody something, you'll give a certain amount,
Lakini Mungu atatuma malaika wake.
but God will send his angel.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Mungu atatusaidia.
God will help us.
Mungu atatubariki.
God will bless us.
Nani amekubali?
Who has accepted?
Nani ameamini?
Who has believed?
Amen.
Hii
This one,
Mungu atatuinua hata huduma yako ijiunganishe.
God will lift us, even your ministry. Connect yourself.
Niliwapa aina tano, si ndivyo?
I gave you 5 types of giving.
Ya kutoa, hata huduma iko ndani.
Even the ministry is in.
Hakuna vitu vya roho bure.
Their spiritual things are not for free.
Ukitaka ujulikane, upate kibali, jiunganishe.
If you want to be known, to receive favor, connect yourself.
Amen.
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 Kwa hiyo siku ya leo nitakuhubiri kwa muda mfupi,
Tonight, I'll preach to you for a short period of time.
kwa muda mfupi, kwa sababu tutakuwa na maombi na watumishi wa Mungu kupitia hiyo jambo siku ya leo.
Within a short period of time, because we'll have prayers and the servants of God through that thing. Tonight, everybody to be prepared.
Kila mtu ajipange. Yule ambaye atakuwa na mapepo
Who will have evil spirits, will remove him or her out
tutamtoa nje, amalizana na giza huko.
to deal with darkness outside.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Leo tutazungumzia tena wakati wa Mungu katika familia yetu.
Tonight we're going to speak about God's appointed time in our families.
Na ninazidi kuzungumzia
And I continue to speak about in order this prayer to be answered, you need to have a revelation.
kwa ajili maombi haya yapata kujibiwa, kuwa na ufunuo. Utambue ni nini ambacho kinachoangamiza familia yetu, ni nini ambacho kimeharibu familia yetu.
To recognize what that is destroying our family. What is it that has destroyed our family?
Kama ujue uliza, kwa sababu generation na generation,
If you don't know, ask.
ndipo utajua ni nini ambacho utaombea.
That's when you come to know what is it that will pray over it.
Usipokuwa na kitu, aombi, umekuja kuzungumza.
When you don't have an objective, you cannot pray. You have come to speak.
Kwa hiyo kuzungumza na Mungu na kuomba Mungu ni vitu viwili tofauti.
Now, through speaking to the Lord and praying to God are two different things. Amen.
Kwa sababu maombi yanahitaji anaoomba awe kiroho
Because prayer requires the one who prays to be spiritually. Amen.
na ukuwe na ufunuo.
And you need to have revelation.
Usipokuwa na ufunuo,
When you don't have a revelation,
utakubali hiyo hali.
you'll accept that condition.
Mtu wa Mungu, kuna maisha ingine unaikataa.
There are certain kind of life you're supposed to reject.
Unayakataa.
You reject.
Amen.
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 Unakataa.
You reject.
Sikiliza nikwambie.
Listen, I tell you.
Naishi tu nijaribu kaushuhuda kadogo tu.
I feel that I can.
Kanaweza kukuchekesha lakini kanaweza kukusaidia.
I attempt this testimony can be help you.
Siku moja ninasafiri,
One day I was traveling.
nilikuwa naenda Msumbiji.
I was on my way to Msumbiji.
Sasa nilipofika nikachelewa basi ya kwenda
When I reached there, I was a bit late to get the bus to Lusaka.
Lusaka. Sasa tukabaki na rafiki yangu,
We remained together with my friend.
tukatafuta guest house.
We looked for a guest house to sleep.
Tukatafuta mzuri ambaye hakuna wakora.
We looked for a good guest house.
Kila mtu alikuwa amevua pesa yake.
Everybody was wearing their dollar.
Kwa sababu unavaa pesa.
We were wearing dollar.
Umevua pesa bwana. Sasa tulipofika Kitwe, ni town moja ya Zambia.
Now, when we reached to Kitwe, is one of the towns in Zambia.
Tulipofika mahali pale, tukaingia sasa, tukaambia hao watu chakula.
When we reached there, we entered now and we told those who are attendants to prepare food for us.
Wakatuletea chakula, tukashuka chini tukakula, tukaombeka soda, mpira ilikuwa pale, tukaanza kuwatch mpira.
We came down and eat. We pray, asked for soda, it was there also. We started watching football.
Tukaona dada moja anazunguka pale, dada moja anazunguka, akuja kuangukia kwa meza yangu.
We saw one of the ladies passing around, moving around. He came to fall on my table.
Haya. Tukaanza kunywa soda, tukaanza kunywa soda.
We started drinking soda together.
Dakika ikapita, oh mimi siendi, nimeshachelewa, wameua watu.
I'm already late. They have killed people.
Kwa hiyo wewe umejua, wewe ndio umenichelewesha. Nikasema aje?
You are the one who had made me late. I asked how.
Sisi tulikuwa tumekaa hapa tunaochi.
We were dwelling, watching football.
Wewe umekuja? Hapana.
You came by yourself.
Wewe ndio utafuta jinsi ya kufanya.
You need to look for a way for us to take a guest house for me.
Unichukulie chumba. Nisema aje? Ukikataa na kuita askari wanakushika.
If you reject, I'll call the policeman.
Na anakuitisha pesa unamlipa.
They'll take you. He requests money that you are supposed to pay her.
Sasa mimi nikakubali, nikasema basi kile kitakuja kikuje, kwa sababu kuna malaya ambayo wanatembea na
And I accepted and said it's okay. What it will come, let it come. Because there are prostitutes who are
sumu, wanakuweka kwa pua, unalala, wanakukora kila kitu, wanaenda.
they have poison.
Sasa hiyo kichwa imenikujia, nikasema sasa hivi kile kitakuwa kinakuwa.
Now that thing came to me. And I say now, what it will come, let it come.
Nikaambia mwenzangu nimesha kanyanga pabaya.
I told my fellow, I've already stepped in and now you see, now we entered.
Nikamwambia basi unaona sasa, sasa tumeingia. Nikaingia sasa, nikabeba kitanda, nikabadilisha, nikaweka kwa mlango, nikafunga mlango, nikabeba kifunguo, nikapea rafiki yangu, we baki na kufungua nje, sisi tubaki hapa.
I entered now. I carried the bed. I changed. I placed it almost to the door. I closed the door. I carried the keys and gave it to my remain with this key. Let us remain here.
Nikamwambia dada, mimi niko naenda kwa safari, kwa hiyo wewe chukua blanketi lala chini.
I told the sister, I'm on my journey. You know, take a blanket, sleep in the floor.
Yeye asema silala chini, nasema basi wewe lala kwa kitanda, mimi nimelipa pesa yangu nikalala chini.
I say, I can't now sleep in the bed. I paid my money and I slept on the floor.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Ilikuwa ni jaribu kubwa iliyokuwa kwa maisha yangu ili nibaki maskini, kwa sababu kwetu roho ya umalaya iko.
It was a great temptation that was over my life for me to remain poor. Because at our home, the spirit of adultery is there.
Kuna mtu
Amen.
Is somebody
amenyelewa vizuri?
Amen.
understanding me?
Ninakupa ile mfano usikie, kwa sababu utapendwa sana, utakubalika sana.
I'm giving that example because you'll be loved, you'll be accepted.
Usifikirie ni wewe.
Don't think it's you.
Hiyo kibali unayopata, kuna roho, kuna msukumo unaosababisha watu wakuone na wakupende.
The favor that you receive, there is an attraction that causes people to see you and to love you.
Mwisho ya yote
At the end of it all,
utarudi, kwa sababu usharati haupeleke mtu mbele.
because adultery does not take somebody forward.
Ukikuwa unafanya business, ukikuwa unafanya kazi ya Mungu, ukikuwa unafanya kazi, itakurudisha nyuma, kwa sababu inaendelea direct na nyota ya mwili.
When you're doing business, when you are doing God's work, when you're employed, it will take you back. Because it enters, it works together with the star of inheritance. Do we agree
Tumeelewana vizuri?
Amen.
together?
Sasa nimekaa hapo, dada akasema, oh, sasa saa 10 imefika.
The sister say now, at 4, it reached at 4, told me, be blessed, and I'm not sleeping.
Kaniambia kwamba si ubarikiwe sana. Na mimi silali, sikulala watu wa Mungu.
I never slept, people of God.
Na yeye nasikia napinduka kwa kitanda, napinduka, nasema unadanganya, unatoka.
And I heard her moving. And I said, you are lying to yourself.
Amen.
You must get out.
Na mimi naomba kwa Baba na kwa Mwana kwa Roho Mtakatifu.
And I say in the name of the Father, the Son, and the Holy
Amen.
Ukuche, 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 ukuche.
Spirit. Let morning come. Let morning come.
Saa 10, oh, mzee, ambie ndugu yako afungue mlango niende.
4. Tell your brother to open the door. I want to get out.
Sema, nikapiga simu, huyu akakuja akafungua, nikavuruta kitanda, kamfungulia, bye bye bye.
And say no. I called him. He came with the keys. I removed the bed and I allowed her out. I said bye-bye.
Chukua 200 ya pikipiki, enda.
Take 200 for motorbike, then go.
Tulipobaki hawa wenye gesti wakasema kwamba nyinyi
When we remained, the attendant said, you
hamkujua hawa, sisi hatujui.
never knew this one.
Hey, hawa ni wangivi.
These one are thieves.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Niliingia, tulitoka na ule rafiki yangu tukaenda basi.
We came out with a friend to the bus park.
Nimejiuliza, sitaki hata mwanamke anisalimie.
I asked myself, I don't want a woman to greet me.
Amen.
Amen.
Sitaki.
I don't want.
Na safari tuliyozunguka ni mrefu.
The journey that we went around was so long.
Sikutaka nisungumzie na mwanamke.
I never wanted for it to stop me.
Na vile tulifika.
And the way we reached, let me tell you, you can be one of them,
Acha nikuambie, unaweza kuwa mmoja wao kwa mchezo tu. Huyu sasa alikuwa mwizi wa mwili, sasa ingekuwa mwizi wa roho, kwa sababu kuna watu ambaye wanaojiunganisha na miungu mingine kwa ajili ya kuiba nyota ya watu kupitia tendo la ndoa.
just in a joking manner. Now he was a thief. If we could be a spiritual, because there are people who connect themselves with other idols in order to steal people's charm through the intercourse.
Amen.
Unaweza kuwa umeipitia hujajua, kwa sababu haujafika viwango vya kuelewa maisha ya roho.
Maybe you have been passing through, you don't know, because you have not reached the extent to understand spiritual life.
Siku utafika viwango vya kuelewa maisha ya roho, utajihukumu na utajua dhamana ya mwili wako.
The moment you come to understand spiritual life, you'll condemn yourself. And you'll know the value of
Amen.
Si kila mtu.
your body, not everyone.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Ukitaka kufa maskini,
If you want to die poor,
fuata hiyo njia, Kama ni roho ya kwenu itakutumia, mwisho ya yote itakushusha.
follow that way. If the spirit of your family, it will use you. At the end of it all, it will lower you.
Amen.
Lakini napenda roho wa Mungu akikuinua na hadi milele.
But I like the spirit of God. When he lifts you, and till
Amen.
Lakini ile roho ya kwetu ikikuinua itakushusha.
eternity. But the spirit of our family, when it lifts you, it must lower you one day.
Amen.
Sasa kuwa na ufunuo.
Now you need to have a revelation.
Ninapoangalia katika Biblia, ninaona mtu anaoitwa Petro.
When you look upon the Bible, I see somebody who's called Peter.
Mpate kunisikia.
Get to listen to me.
Petro alikuwa mvuvi wa samaki na kwao walikuwa na uchao.
Peter was a fisherman, and their home, they had witchcraft.
Mimi nimefanya business ya samaki, ninajua kazi ya samaki.
I've been also a fisherman. I know the work of selling fish.
Wavuvi wingi wana uchawi.
Many fishermen, they are sorcerers.
Amen.
Amen.
Nimeshawahi kuambia Tanzania, niliingia kwa nyumba ya mganga ambaye ameshavaa vitu vyake, anafanyia na uganga.
I've already told you in Tanzania, I entered in a house of a witch doctor who was already wearing his things, ready for service.
Nikapiga tu vitu tote chini, kulibaki ni chome.
And I heated everything down. I remained almost to burn.
Nikambeba ule mganga, nikamtoa kwa hivi vitu vyake nje, nikamweka chini, sema wewe uniue ama mimi nikuue, kwa sababu sheria ya mnapopigana Tanzania na hata na Kenya nadhani iko, hata Zambia iko, damu ikimwagika assault, utalipwa kama umeua mtu.
I removed that witch doctor outside. I told you, you either kill me or I kill you. Because the law, when you fight in Tanzania, even in Kenya, I think the law is there, even in Zambia, when the blood is poured, it is an assault, you must pay. It's like you have committed murder.
Sasa mimi nikamwambia kuliko nikupige damu itoke, heri nikuue nifunge jela, ama wewe uniue deni yangu iishe, lakini watoto wangu wajue kwamba tulikuwa na baba yetu wa nguvu, mfanya biashara, alikufa kwa biashara.
Now I told instead to beat you, then blood to come out, either it's better I kill you and I'll be jailed. It's either you kill me, but my children to know we had our father who was a merchant who died through looking for money.
Sikiliza mganga vile alinijibu.
Listen to the way the witch doctor answered me.
Akasema,
He said,
siwezi kukuua,
I cannot kill you.
ni haki yako.
It is your right.
Amen.
Singekuwa na deni yako awengenifikia,
If I could not be owing you, you could not have come to me.
Amen.
ningekumaliza,
Amen.
I could have finished you.
awengefika kwenu, lakini ni haki yako.
You could not have reached at your homeland. But it is your right.
Ninakuomba. Wakati anaongea hapo chini, nimevinya kwa shingo, nimekanyaga, nani aniguse?
Amen. When he's speaking, it's on the floor.
Amen.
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 Tanzania.
In Tanzania.
Sasa mke wake akakuja, nikamwambia hata ingia kwa nyumba, watoe nguo.
Now, the wife came, I told her,
Sasa amevaa hiyo nguo yao tu, vitu mangozi, walijipaka hiyo vitu, alivua nguo nje.
he was wearing those, the skin. He wore clothes from outside.
Wale watu walikuja kufanya uganga wote wakatoroka, yeye mbele, mimi nyuma.
People who came for the service, they ran away. He was in front, I was at his back.
Tukaenda naye ama hadi Marasi, mahali palikuwa kambi ya kuvua samaki.
We went to Marasi, where there was a camp of fishing.
Tukaenda naye kwa kambi yake, nikasema wavuvi wako wapi?
We went in his camp, and I said, where are the fishermen?
Wengine wametoroka.
Others have run away.
Akachukua wawili, akasema hautatoa pesa yako, ninunue mafuta tuweka kwa engine.
He took two of them and he said, you cannot give out your money. I need to buy oil. We fuel our engine.
Akasema acha, tutaenda hivi.
He said, let us go like this.
Wakaenda hivi. Watu wa Mungu, acha nikwambie, ile siku walivua samaki dagaa, wakalipa nusu ya milioni pesa nilikuwa nimempa.
People of God, let me tell you, that day they fished dagaa. They paid half the money I had given to him.
Kitu kilichonipa furaha aliponijibu ya kwamba ijapo sina deni yako awengenigusa.
What made me to be happy? When he answered me, if I never owed you, you could not have touched me.
Ni kumaanisha kwamba mapepo ya kwetu inapokupata una deni yao watakufuata, lakini kama hauna deni aweze kukufuata, aweze kukugusa,
It means that evil spirit from our family, when it gets to you, you owe them, they'll follow you. But if you don't owe them, they cannot follow you. They cannot
Amen.
aweze kukuharibia,
touch you. They cannot
Amen.
aweze kuua uhusiano wako.
destroy you. They cannot kill your relationship.
Amen.
Amen.
Sinipe amen.
Say amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wengi sasa hivi
There are people, many people nowadays, they are full of debt.
wana madeni, ndio kwa maana maroho inawafuata.
That's why the spirit are following them.
Amen.
Do you
Umenyelewa vizuri?
Amen.
understand?
Imeingia, imeingia.
It has ended.
Sasa Petro alipoona Yesu akamfuata Yesu, akaacha kuvua, kwa sababu Yesu aliwaambia anopenda kunifuata, anopenda kunifuata, acha familia yake, acha wazazi wake, acha watoto wake, abeba msalaba wake, anifuate.
Now Peter, when he saw Jesus, he followed Jesus, he left fishing. Because Jesus told them, whoever likes to follow me, who is ready to follow me, to leave his family, to leave his parents, to leave his children, to carry his cross and follow me.
Ili kizazi chake kisiite tena wavuvi wa samaki, lakini kizazi chake kiitwe watumishi wa Mungu.
So as his generation never to be called fishers of men, but his generation to be called the servants of God.
Amen.
Amen.
Inatakiwa Petro achukue ile hatua.
Peter is supposed to take that step.
Ni ngumu Kwa sababu haikuwa safari ya watu wote.
It's so hard. It was not the journey of everyone.
Walikuwa wingi na wengine wakazalenda, wakaacha, wakarudi nyuma.
They were many, and others surrendered. They left on the way, they backslided.
Lakini Petro alisema pana, tunaenda.
But Peter said, no, we must go.
Unajua kwa nini Petro
You know why Peter,
alifika viwango
he reached an extent
vya kutambua Yesu Kristo ni nani?
to recognize Jesus Christ who he was?
Kwa sababu maturity,
Because of maturity, ukomavu.
ukomavu. Kuna watu ambaye hawana ukomavu ya kutambua kushindwa kwa maisha yao kumetoka wapi.
There are people who they are not mature to recognize defeat in their life, where it came from.
Jinsi gani ninaweza kufaulu?
In which way can I succeed?
Inatakiwa nitambue Yesu ni nani.
I'm supposed to know who Jesus is.
Kutambua kwa Yesu kukuwe tofauti na watu wengine.
To know Jesus to be different from other
Amen.
Hata tuko wengi,
people. We are not many,
Amen.
lakini kuelewa kwangu ni tofauti.
but your understanding is different.
Amen.
Amen.
Ukomavu.
Maturity.
Usipokuwa na ukomavu, hautaongezeka kihuduma yako.
When you are not mature, you never be added upon. In ministry wise, is it
Si niko sawa?
Amen.
okay?
Kimaisha, kifamilia, jamii.
In your life wise, in family wise,
Vile ulianza huu mwaka huku hivyo hivyo tu,
the way you started this year, you are just the same, same.
hakuna
No changes.
mabadiliko yoyote. Lakini mtu anaokuwa na ukomavu na anaotambua kwa nini nimeshindwa,
But somebody who is mature is the one recognize where am I defeated?
kwa nini haya marudio ni ya Yesu ninayofuata ni nani?
Why this repetition? And Jesus, whom I'm following, who is he to me?
Ukipata ukomavu, Yesu atakupa responsibility.
When you become mature, Jesus will give you responsibility, majukumu.
Ukikuwa na ukomavu, Yesu atakupa kazi, majukumu.
When you're mature enough, he'll give you assignment or responsibility.
Ndio kwa maana utasimamia familia yako.
That's why you'll be in charge of your family.
Ndio kwa maana utabadilisha familia yako.
You'll change your family.
Ndio kwa maana utabadilisha jamii yako.
You'll change your family.
Lakini usipokuwa na ukomavu
But if you are not mature, so hard.
ni ngumu. Amen.
Amen.
Petro alikuwa na ukomavu, kufikiria kwake, kujibu kwake.
Peter was mature. His thinking, his answering.
Mtu anaokuwa na roho ajibu kwa haraka, lakini anatafakari majibu anayotayarisha kujibu mtu.
Somebody was the spirit. He never answered hastily, but he meditate the answer he prepare to answer somebody.
Kiona mtu akimbelembele kujibu haraka, ni mwili.
If you see somebody is in haste to answer you, understand.
Amen.
Mwili unatumika kabisa.
Amen.
Understand the body is in operation.
Mtu wa roho ana balance.
A spiritual person meditate.
Kuna mahali pengine aweze kujibu na nyamaza tu.
There is a place you cannot answer. You need to be quiet. Amen.
Hello?
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana majibu yako yalisababisha ulaaniwe.
That's why your answer caused you to be cursed.
Wewe unataka ujione, wewe unataka ujioneshe, ukafikiria wameongea ukacheka.
You want to see, you want to show yourself. You thought that you were just speaking and you laughed.
Lakini kuna pepo iliyopita ikachukua ile misemo wameitumia.
But there is a spirit that passed and hold the saying they have applied.
Leo umehangaika huku matokeo ya hiyo misemo kwa kukosa hekima ukajibu, wakasema anajiinua.
Today, you are suffering. You are the result of the saying. For lacking of wisdom, you answered. They said, it's boasting, but wait now.
Lakini ngoja sasa, yeyote anaokuumiza usifikirie kwamba amesimama kwako kwa hali ya mwili.
Whoever hurts you, don't think that is standing before you in a physical condition.
Yoyote anaokuumiza anatafuta misemo ya kinywa chako, maroho ifanya kazi.
Whoever hurts you, he looks upon what you say, upon your tongue, the spirits to work in you.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Amen.
Nani anakubali kuchukua responsibility katika familia, hata kanisa hii?
Even in this church, may God give you
Mungu akupa majukumu.
Amen.
responsibilities.
Unajua Mungu hawezi kukuinua viwango vya kuwa pesa mingi kwa sababu haujakuwa na ukomavu.
God cannot lift you in level to have a lot of money because you are not mature.
Utakuwa unatenda utoto.
You'll be operating child-wise.
Ndivyo ninawaambia ukweli.
I'm telling the truth.
Unapofika viwango vya ukomavu, umemupa Mungu.
When you reach an extent of maturity, you give God.
Halo, niko sawa?
Amen. Is it okay?
Niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Love to Jesus.
Tusomee Mathayo 16, 16, 19.
Matthew 16:16.
Siongee na nguvu.
Matthew 16, chapter 16, verse 16
To 19.
To 19.
Si kuwa na nguvu ni nini?
Matthew 16, chapter 16, verse 16 to verse number 19.
Yes. Aha, unaongea na unacheka, unaongea tu vitu hivyo. Unaongea kama unaonesha udhaifu tu, watu wote wanaona. Unaonesha power.
Amen.
Au ni kupiga kitu kidogo. Aha.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 kuanzia mstari ndogo 16.
Aha.
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasema, Aha.
Yesu akajibu akamwambia, Heri wewe Simioni Bar-yona,
Akasema nini? Heri wewe Simioni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu
mwili, watu wa mwili, Watu wa mwili hawana ufunuo.
Blood and flesh. People who are carnal, they don't have revelation.
Hey. Kama watu wananyelewa.
I don't know if people understand it.
Watu wa mwili hawakuwaka na ufunuo.
People who are carnal never have revelation.
Watu wa mwili wanatembea na macho.
They walk with their eyes open.
Watu wa mwili wanaongea na maneno ya watu.
They speak the words of men.
Eh? Siku hizi hauende kanisa.
You don't go to church.
Siende kanisa. Si unajua nani aliniambia?
You know, certain person told me there is that sister, you see that brother, you walk with the words of men.
Kuna ule dada, unaona ule ndugu ule. Unatembea na maneno ya watu. Ndivyo watu wa mwili.
That's how carnally people operate.
Kitu watu wa roho wako tofauti.
People of the spiritual people, they are different.
Amen.
Hata kama tumebaki wawili,
Even if you have remained two,
Amen.
tutasonga.
we must
Amen.
Ndivyo watu wa roho.
move forward.
Amen.
Those are the spiritual, they don't
Hawaona leo,
Amen.
see today.
wanaona mbali.
They see far.
Amen.
Sijui ninatabiri mtu.
I don't even prophesying to somebody.
Nadhani wewe si mtu wa mwili, eh?
I think you are not a carnal person.
Watu wa mwili.
People who are carnally.
Endelee, endelee.
Heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
Wewe ndiye Petro.
You are the Peter.
Na juu ya mwamba huu,
Juu ya mwamba huu,
And upon this rock,
nitalijenga kanisa langu,
mimi Yesu ninajenga kanisa langu,
Jesus will build the church.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Hapo kuna kitu nitaongelea leo.
There is something that I'll speak about there.
Yesu amesema, ninapojenga hii kanisa, ataja pepo.
Jesus said, when I build this church, he never mentioned spirits.
Amen.
Kwa sababu pepo haina mamlaka kwa mtu ambaye ni kanisa.
Because even spirit has no authority to somebody who is the church.
Amen.
Mahali pana kanisa pana roho.
Where there is church, there is the Spirit of God.
Amen.
Sasa kuna kitu kizuri, milango ya kuzimu
Now there is something good. The doors of hell will never
haitafanya nini?
Will never prevail.
Haitafanya nini?
Will never prevail.
Milango ya kuzimu.
The gates of hell
Haitalishinda.
will never prevail.
Hiyo kitu Mweka mark.
Halitalishinda. You need to underline it.
Milango ya kuzimu.
The gates of hell.
Inua mkono juu, ninapenda nitabiria mtu.
Raise up your hand. I like to prophesy to Every doors of hell that are open,
Milango yote ya kuzimu iliyokuwa wazi ikakula ndoa yako, ikakula kazi yako,
Kwa jina Yesu.
Kwa jina Yesu.
ikakula maono yako, ikakula vitu vyako, leo inatapika, leo inafunguliwa, leo inaachiliwa, kilicho chako kinarejesha katika
Kwa jina Yesu. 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 Jina Yesu Kristo.
Of Jesus Christ. Amen.
Ni kumaanisha kwamba mtu wa mwili, milango ya kuzimu iko wazi.
It means that somebody is carnally, the gates of hell are open over him.
Amen.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Jambo la pili ama la tatu, ya kwanza ni kanisa, ya pili milango ya kuzimu, ya tatu ninakupa ufunguo.
The second thing or the third thing, the first one is the church, the second one is the gates of hell, the third thing, I'm giving you the keys.
Amen.
Amen.
Kuna mtu anapewa ufunguo leo.
Somebody is given keys tonight.
Kuna mtu anapewa ufunguo leo.
Somebody is given keys tonight.
Ninasema kile utafunga leo kitafungwa, kile utafungua leo kitafunguliwa.
I'm saying whatever you bind will be bound. Whatever you open tonight will be opened. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Kwa ajili Yesu ajenge juu yako, Si kuwa na ufunuo.
In order Jesus to build upon you the secret need to have a revelation. Amen.
La pili, kwa ajili malango ya kuzimu isikuwe na nguvu kwa maisha yako, ni wakati
The second thing, in order the doors of hell never to have power over your life.
It's the moment you have a revelation in order Jesus Christ to give you the keys to close people's life, to open people's life.
unakuwa na ufunuo kwa ajili Yesu Kristo akupe kifungu ya kufunga maisha ya watu, ya kufungua maisha ya watu. Kuwa na ufunuo.
You need to have a revelation. Amen.
Anokuwa na ufunuo
Whoever has a revelation, not childish, is maturity.
si mtoto, ni ukomavu.
Amen.
Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba.
Amen. Amen.
Amen.
Ikala, chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Wale wa kuchukua bahasha wakuja wachukue.
Those who are in need of envelopes, please, you can come and collect.
Wale wa kuchukua,
Come and collect your envelope.
kama ulisikia ulikuwa jana ukasikia mwili wako unaona kashetani kamekuikalia, kana kuongelesha vitu mingi, lakini leo Roho wa Bwana apate kukunenea kutambua ni nini tunachofanya.
If you heard your yesterday, you saw a devil operating in you, speaking to you a lot of things. But tonight, the Spirit of God get to do to recognize what we are doing. Amen.
Ujue.
You need to know.
Usiseme kama mimi natoaka sana.
Don't say that I do give so much.
Hii ni tofauti na matoleo.
This one is different from the giving that we know.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Hakuna mwingine?
Anyone in need of an envelope?
Sababu hii bado hakuna mwingine. Hii si mchezo.
It is not a joke.
Nani mwingine? Hii moja ndio nimebakisha.
Who is in need of an envelope?
Sawa. Si nimeshawaambia vile
I've already told you the way you are supposed to write.
kunaandika. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Moja. Mbili. Yes. Okay. Kuna ufunuo kama mimi.
Amen.
Mimi nilichukua mbili. Huyu ako na ufunuo kabisa.
She's having a revelation.
Ndio watu hawa.
These are the people.
Sababu tuko hapa katika familia.
Because we are in the family prayer.
Ye. Hata watoto wako unaweza kuwatoa kabisa, hata hujazaa.
Even you can give on behalf of your children.
Unakataa mapito, wewe unapita.
You reject the challenges you have been facing, the children I have.
Unasema mi watoto nitazaa, hawatapitia haya.
They'll never face this.
Inatakiwa kuwa na ufunuo.
You are supposed to have revelation.
Usipokuwa na ufunuo hauna ukomavu.
Amen.
Hauna. Baki tu kwa kutoa 50 yako kawaida.
Remain in giving your 50 bob as usual.
Hiyo haina shida.
No problem.
Hiyo tutakuwa na ukawaida, utaitoa tu kwa madhabahu.
We'll be carnally giving this altar, but this one, I'm swearing through the God whom I preach day and night, is going to change
Lakini hii ninakuambia na Mungu ninaohubiri usiku na mchana, anaenda kubadilisha maisha yetu.
Amen.
our lives. Amen.
Nimekataa
I've rejected
maisha ya kuomba stima, tunafuata watu.
the life of asking for.
Nilisikia vibaya
I felt bad.
kama tunafika huduma kama hii, kuitisha pesa kwa mtu, toa, huyu anatoa, huyu anatoa.
If we reach to this level as a ministry, requesting money from somebody, please buy token.
Hapana. Kile kinachofanya hivyo ni umaskini.
Whatever makes us to do like that is
Amen.
Inatakiwa hii stima, wewe unaweka, huyu anaweka 1000, huyu anaweka 500, tunaona tu inaingia, si ndivyo?
poverty. We are supposed this one 1,500.
Wewe
Amen.
Is it so?
unakuwa tu umeweka peke yako tu, hata hatujua kwamba ni nani anaweka.
You just pay by yourself. We don't know the one who pays it.
Inatakiwa ifanyike hivyo, ya 5,000 unaweka, lakini roho ya umaskini,
It's supposed to work like that. 5,000. But the spirit of poverty.
na tutakwazika.
And will be discouraged.
Kwa nini wananiomba mimi?
Why are they asking from me?
Na unatoka kanisa kwa sababu umeomba.
And you'll get out of the church because they have requested for you to buy token.
Chukua na hii mkono, utatoka kanisa na utanichukia.
You'll get out of the church and you'll hate your pastor.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Kuliko unichukie,
Amen.
Instead of hating me, let me seek
acha nimtafute Mungu
Amen.
the Lord who
alioniita
Amen.
called me to change your
abadilishe maisha yako.
Amen.
life. Amen.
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 Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Do you agree, servants of God?
Nani anakubali?
Who has accepted?
Naamini Mungu huu.
I believe in this God.
Yes, wanaoandika
Those who are writing,
ufunuo wote uko kiroho.
every revelation is spiritually.
Eh?
Ndoto yote yuko kiroho.
Every dream is spiritually.
Mkinikubali leo niwafunze hivi, nitawafunza vizuri.
If you accept me today to teach you, I'll teach you well.
Kuna watu wanaota vitu wanachukulia normal.
There are people who are dreaming things. They take it for granted.
Unapoota na waliokufa ni roho ambayo unaota nayo, lakini anaoota na malaika anazungumza na Mungu.
When you dream with the dead, it's the spirit which you are dreaming with. But whoever dreams with the angel, they are speaking to God.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unapopitia maisha ya kuota na waliokufa, kuota maisha ya makaburi, kuota maisha ya bahari, inatakiwa utambue kwamba haya maisha iko normal.
When you face this life of dreaming with those who are dead, like dreaming about graveyards, sea or oceans, you are supposed to know this life is not normal.
Utafute Mungu aonekana kwa ndoto yako.
Seek the Lord to be seen in your dream.
Amen. Amen.
Amen.
Unajua kuna maono ingine ambayo inaingiza mtu kwa mabaya.
You know there are other visions which takes people to evil.
Siache nipike tu niuze pombe kwa sababu ndio business ambayo inaweza kuniinua haraka, kwa sababu hakuna business.
Let me prepare brew alcohol. Is a business that can lift me easily because there is no any other business.
Ni maono ya kushinda ambayo shetani atatafuta roho ya kuzimu achilie kwa maisha yako.
That is the vision of defeat, which is the devil will look for, the spirit of hell, and to release over your life.
Amen.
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 Unajua kuna maisha ingine unaweza kukubali, siache niisha hata na huyu.
You know there are kind of life you can accept. Let me live with this one.
Tafanyaje? Unajua mwili,
What can I do? You know the body,
madaktari wanasema mwanamke ameshazaa, ukikaa mwaka moja miaka miwili utakuwa na magonjwa, hata sasa nianze kuibia hata hapa hapa tu.
the doctor says, when you are 1 year or 2 years, you'll have this sickness. You'll have conditions in your body.
Ama nimesema uongo mkweli?
Is it so? Am I lying or am I saying the truth?
Sasa unakuja hapo unaomba Mungu Mungu Mungu.
Now you come here and pray and pray.
Sasa kuna mtu anakuja akaka.
There is somebody who comes aside.
Haya maono nyuma yake kuna spirit.
This vision, behind it, there is a spirit.
Amen.
Amen.
Inua mkono juu.
Raise up your hand.
Sema Mungu nipe macho
Say, God, give me eyes
Nipe macho ya
ya kuona vizuri.
to see properly.
kuona vizuri.
Sema Mungu nipe ufunuo
Give me
Mungu nipe
ya
revelation
ufunuo ya
kukutambua wewe ushindwake.
to know who you are. You have never been defeated, Lord.
wewe ushindwaje.
Kwa hiyo umelimite Mungu
Amen.
You have limited the Lord that he cannot make me to reach for his purpose.
ya kwamba haezi nifikisha kwa kusudi lake, acha. Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Unajua kuna kazi ingine unaweza kukataa.
You know there are certain works you can reject.
Umetafuta job, ukienda kwa supermarket hakuna, ukienda kwa kibanda hakuna, ukienda kwa hotel hakuna.
You have been looking for a job. When you go to supermarket, you are not allowed to sell grocery. In hotel, you cannot receive.
Sasa unasikia kusema kwa bar, hii ya bar iko
Now, they say they have a vacancy in club.
15K, 20K.
15,000, 20,000, and you say, I'm paying rent 3,500.
Ukasema ninalipa nyumba 3,500, kama mtoto wako shule, kama nini nini nini, nikitumia 10,000, hii 5,000 nitakuwa na save na save.
If my child is in school, these bills, when I use 10,000, this 5,000 I'll save.
Mimi sitakunywa, mimi nitaenda kuuza tu.
I cannot drink. I'll go and sell.
Ninakwambia toka kwa hiyo maono, usijidanganye.
I'm telling you, get out of that
Amen.
vision.
Amen.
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 Kuna mtu ninahubiri,
Am I preaching to somebody?
Amen.
kataa hiyo maono.
Reject that vision.
Amen.
Sema mimi ni mwana wa Mungu, mtoto wa Pastor Dudu.
Say, I'm the son of God. I'm child of Pastor Dudu.
Mungu atanipa kazi, Mungu atabariki 1,000 yangu.
God will give me a job. God will bless my 1,000.
Uuza hata makaa, Mungu atakufanya milionea.
Even to sell charcoal. God will make you to be a millionaire. Amen.
Watu wa Mungu, usikuwe na complex.
People of God, don't have a complexion.
Usikuwe na kiburi na kujiinua.
Don't boast.
Mimi baba yako ninakuhubiri, nimeuza njugu, nimeuza mayai, nimeuza maji baridi.
I, the one preaching to, I've sold groundnuts, eggs, I've sold cold water.
Maji baridi, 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 maji baridi.
Cold water, cold water, cold water, cold water.
Shilingi 5, shilingi 5.
5 shillings, 5 shillings.
Mimi ninakuhubiri, nimeuza mafuta usiku sahihi.
I, the one preaching to you, I sold paraffin during the night.
Kakopo ya mafuta 50 50.
50 bob, 50 bob.
Mimi ninakuhubiri, nimeuza unga,
I, the one preaching to you, I've sold flour.
nimeuza makaa, nimeuza mafuta ya kupima.
I've sold charcoal. I've sold cooking oil.
Mimi ninakuhubiri, nimeuza mahindi, miogo, njugu ya gunia ya kukalanga.
I, the one preaching to you, I've sold maize, cassava, groundnuts,
Ninajua kukalanga
groundnut, roasted groundnuts,
hii mayai ya kutengeneza pilipili na kuweka lemon.
boiled eggs, boiled eggs, Served with salad.
Hivi nimeshika mkono Mayai.
I've been hawking.
Nimebeba tu plastic. Sasa ninapoenda tak tak tak, mayai, mayai. Amen.
Amen.
Lakini sasa hivi
But now,
si mimi yule.
I'm not the same person.
Kwa hiyo kuna mahali unaweza kuanzia mtu wa maono.
There is a place you can start as somebody has a vision.
Mtu wa maono aanzie juu.
He never starts from the top.
Anaanza chini ili Mungu ampeleke juu.
He starts from low. So God to take him to recognize where he came from.
Atambue mahali alipotoka, atacheza na mahali Mungu alimuweka.
He never joke where God has placed that person.
Ndio kwa maana uliona huduma wa Petro alikuwa na ujasiri.
That's why you saw the ministry of Peter. He was full of courage.
Anajua kule alikotoka.
He knows where Jesus took him. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Hai maisha. Ambia jirani wako, sitacheza na maono yangu.
Tell your neighbor, I cannot joke with my vision again.
Sitacheza na ufunuo.
I cannot joke with my revelation.
Sitacheza na ndoto.
I cannot joke with dream.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, tamani wote mambo mazuri.
Desire to dream good things. Amen.
Leo nilikuwa nimejekelea hapa.
Today I was sleeping somewhere there.
Jana tulilala na mtoto wangu hapa.
Yesterday we slept in the altar together with my daughter.
Nilikuwa naomba.
We were praying.
Alikuwa anasumbua Lydia, alikuwa huko.
He was disturbing Lydia was somewhere there.
Akatoka Lydia akaenda.
Lydia went away.
Yeye akakuja kulala na mimi.
She came to sleep together with me.
Nilikuwa naomba.
I was praying.
Akakuja tukakalala vizuri.
She came. She slept.
Ameniwekea mkono ili nisitoshe.
Placing his hand upon me so that I cannot get up.
Akalala vizuri.
Slept well.
Hiyo mambo ya nani ikanikujia,
These things of
ya huyo Ibrahim ikanikujia, ya kwamba niko kwa madhabahu na mtoto wangu.
Abraham came to me. That I'm in the altar together with my daughter.
Sasa Mungu akininyombe huyo sasa. Amen.
Amen.
Lilikujia.
It came to me.
Sasa leo amenisumbua.
I said, today she has disturbed me.
Hadi nikampa simu akaenda. Akaanza kufanya TikTok yake, alikuwa anafanya vile ule ameweka pale.
I gave her a phone.
Mimi nimelala hapa.
I was sleeping somewhere.
Mungu amempeleka dunia nyingine.
God took me to a different world.
Nilipoingia katika dunia, lakini sauti yake hainipotei.
But her voice was not lost.
Amen.
Amen.
Hadi sauti yake vile alikuwa anaifanya, nikajiona tuko katika mkutano mkubwa.
Until the way he was doing. I saw we are in a great, great meeting.
Lakini yeye anaongea.
But he was speaking.
Na kuongea kwake kulikuwa kuna impact watu.
And her speaking was to impact people.
Kimevuta akili za watu.
It has attracted people's thoughts.
Mtu aelewa hapo.
Will come to understand.
Amen.
Amen.
Mwisho ya yote nikaelewa pana ndani mwake muna huduma.
At the end of it all, I understood. I said no. Inside her, there is ministry. Amen.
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 Ndani yake muna huduma.
Inside her, there is a ministry.
Ile huduma inatakiwa mimi baba yake nitoe sacrifice ili Mungu anza naye na utoto,
The ministry, I the father, I'm supposed to give out sacrifice. God to start with her, with a child. Amen.
sababu hakuna mtu akiprotect kile ambacho kiko mwa mtoto, injapo si wazazi.
No one can protect it. Whatever. Inside the child. If it's not the parents. Oh yes.
Usicheze na ndoto.
Don't joke with that dream.
Mungu akiongea, jiconnect kwa kinywa cha Mungu, na Mungu hatanyamaza, na yeye ataleta jibu, na yeye ataleta jibu.
When God speaks, connect yourself with the tongue of God. And God will never be silent. He'll bring an answer. Bring an answer. Amen.
Inatakiwa
We are supposed upon Peter, God to build a church.
juu ya Petro Mungu ajenge kanisa. Watu wa Mungu, niliwaambia kwamba wewe ni chombo cha Roho.
People of God, I told you that you are the vessel of the Spirit.
Usijidharau.
Don't despise yourself.
Kuwa agano na Mungu.
You need to have a covenant with your God.
Tunashindwa maombi yetu isimfikie Bwana.
We are unable in our prayers never to reach to the Lord.
Kwa sababu gani?
Why?
Hatuna agano na yeye, lakini damu ya kwetu ndiye inatutawala kwa agano ya kizazi.
We don't have a covenant with him, but the blood of our family is the one that dominates in the covenant of generations.
Ndivyo hatuna ufunuo, kwa sababu mwili hawezi kukufunulia mambo ya roho.
That's how we don't have a revelation. Because the body cannot reveal you the things of the spirit.
Inatakiwa roho ikufunulie mambo ya mwili.
The spirit of God to reveal the things of the body.
Amen.
Mwili utii roho, lakini ukifika roho inatii mwili, ni hatari kubwa.
The body to obey the spirit. But when you reach an extent, the spirit obeys the body. It's so dangerous.
Niko sawa?
Is it okay?
Huduma unayo inatakiwa iongoze mwili.
The ministry you have is supposed to lead your body.
Mwili isiongoze huduma yako,
The body never to lead your ministry.
kwa sababu mwili itazuilia huduma yako isikutane na Mungu.
Because the body will hinder your ministry never to meet with the Lord.
Kwa hiyo kuna matendo ya mwili ambayo tunataka tuache, inatakiwa tuondoe.
There are actions of the body which you want to forsake or to shun away from.
Amen.
Neno la Mungu lituchonge,
The word of God to prune us, to
Amen.
litutayarishe ili
Amen.
prepare us, for us to be
tukua kiroho. Yesu
Amen.
spiritual, Jesus to build upon us.
ajenge juu yetu. Tukikuwa wote kiroho, mahali popote utaenda utakuwa mwinjilisti.
When we are all spiritual, wherever you go, you'll become an
Amen.
Tabia yako inapobadilika, hii kanisa itakuwa na nje.
evangelist. When your character changes, this church,
Amen.
Tukijenga gorofa, wengine watakuwa juu.
when you build a flat here, others will be on top.
Amen.
Amen.
Acha niwaambie, inatakiwa hii kanisa ijaa na
I'm telling you, this church is
Amen.
tubomoe pale nje
supposed to be full.
Amen.
Then you extend somewhere before you build a flat here.
kabla hatujajenga gorofa. Ndio kwa maana tutajenga gorofa kwa speed.
That's why you build a flat in a hurry.
Nipemee.
Say amen.
Amen.
Unajua watu wa mwili wanajiuliza itakuwaje, lakini watu wa roho wataelewa.
You know, carnally people are asking themselves question, how will it be? But the spiritual people come to understand.
Amen.
Eh?
Amen.
Na Yesu akishajenga kanisa anazuilia, kwa sababu ana protect walio wake.
And when Jesus had built a church upon Peter, he hindered. Because he's protecting who he is.
Amen.
Amen.
Shetani akiingia kwa maisha yako, kitu cha kwanza anachoachilia roho ya kifo.
When the devil enters in your life, first thing that he releases, the spirit of death.
Amen.
Roho ya mauti.
The spirit of death.
Amen.
Ndio hiyo.
That is it.
Uhusiano unakufa.
Relationship dies.
Uaminifu unakufa.
Faithfulness dies.
Utakatifu unakufa.
Holiness dies.
Wokovu inakufa.
Salvation dies.
Imani inakufa.
And your faith dies.
Utakatifu manake anaacha roho ya kifo.
It means he released the spirit of death.
Kuna watu hapa hata kuomba hana na imani.
There are people, they don't have faith even to pray.
Anakuja tu, nisipokuja papa ataniuliza, lakini hana imani kwa sababu shetani ameshaweka roho ya kifo.
They come. If I don't come, Papa will ask me. But they don't have faith because the devil has already placed the spirit of death.
Amen.
Leo ninafunza vizuri eh? Kama kwengekuwa mwanafunzi
If there was a disciple
engepea mkufunzi vitu vyake vyote kwa mafunzo ya leo.
who could given a teacher all his belonging because of teaching of tonight.
Sina Wagalati 6:6.
Galatians 6:6.
Yeah. Si hivyo? Lakini nafunza vizuri kabisa.
Amen.
Sababu sitaki ombe ovyo.
I don't want you to pray anyhowly.
Niliwaambia jana maombi ya Eli na manabii wa Baal waliomba sana, zero.
I told you yesterday night, the prayer of Eli and the prophets of Baal, they pray, prophets prayed for a long time, but they never received the result.
Agano unayo na Mungu una nguvu, si kwa
The covenant that you have with the Lord is powerful,
Amen.
maombi mingi,
not through many
Amen.
unatumia mamlaka.
prayers. You use authority.
Amen.
Amen.
Sitaki mubaki walemavu wa milima na vimaombi, lakini mkuwe na agano na Mungu ili mkuwe na mamlaka.
I don't want you to remain waiting to mountain to pray. Have a covenant with the Lord for you to have authority.
Na niliwaambia jina la Yesu haiponyi.
And I told you, the name of Jesus does not heal.
Agano unayo na Yesu ndiyo inakupa mamlaka ya
The covenant you have with Jesus is the one that gives you authority of
Amen.
uponyaji.
healing.
Amen.
Agano.
Covenant.
Agano.
Covenant.
Yesu akishafunga
When Jesus has closed the spirit of death, the spirit of our family,
ile roho ya mauti, ile ya kwetu direct, atakupa kifunguo.
he'll give you the keys.
Ni kumaanisha kwamba haezi kukufungulia baraka ijapo hawajafunga.
It means he cannot open blessing if they have not closed.
Amen. Amen.
Kwa ajili ubarikiwe, inatakiwa afunge kwanza kilicholeta kushindwa,
In order to be blessed, he's supposed to close first whatever brought defeat. Amen.
ili baraka ikikuja inatumika.
So as when blessing comes, is
Amen.
Kama kuna magonjwa inokula pesa, inatakiwa Yesu aleta uponyaji
applied. If there is sickness that is eating up your money, Jesus is supposed first to bring healing.
Amen.
ili pesa ikikuja ifanye maendeleo.
So when money comes, to do progression.
Amen.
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 Haezi kukupa mume ijapo kiburi ndani mwako hajaua,
He cannot give you a husband even if pride is not killed in you.
kwa sababu ile roho ikiingia itaweka kiburi, hautaheshimu mume,
Because when the spirit enters, it will put pride in you. You never honor your
Amen.
hautujue dhamana ya mume.
husband. You never know his value.
Amen.
Wewe unajua dhamana ya ndoa.
You know the value of marriage.
Utabaki ndoa yangu, ndoa yangu.
You remain my marriage, my marriage, but it's gone.
Inatakiwa ujue dhamana ya mume.
You are supposed to know the value of husband first.
Ndio ndoa itakuwa utamu. Lakini wewe utambue mimi ni mume, mimi ni mke, mimi ni mke.
Marriage, that's when marriage will become sweet. I'm the wife, I'm the wife.
Hii ndoa yangu, ndoa yako.
My marriage.
Huyu mume unajua vile anakula.
You know how this man eats.
Amen.
Eh?
Anakuja, sisi wote tumetoka kazi. Si jiko iko hapa, ama unamnunulia chakula take away.
Or you buy takeaway food.
Take away. Bora uletee take away ile mimi napendaka.
Better.
Nitakula tu.
You serve me the takeaway that I like.
Maisha ya kizungu tunakula. Kuna watu wanakulaka take away sana.
There are people who do eat takeaway.
Wengine wanajua kuna mama mmoja, mama wa kijiji ule anapikaka chapati na maragwe na supu mingi.
Others, they know there's a certain.
Unawekea sasa mume wako maragwe na chapati, sema sasa kula, si ni siku moja, si ni usiku tu. Kula. Na mimi nachukua na kula, mlipa maji nikunywe. Imeisha.
Amen.
Chapati tu ile kubwa ya 2020. Ukiona hivi ni mfuniko. Amen.
Amen.
Usikubali mtu wa Mungu. Jua kama we utakula hiyo chapati ni kipendo chako, lakini yeye muindue kakitu,
If you eat that chapati, it's by your choice. You need to
Amen.
avinye kakitu.
prepare something for your husband.
Amen.
Jua la dhamana.
Know the value.
Jo, kwa maana Mungu apeye wingi ndoa, kwa sababu inatakiwa.
That's why God does not lie. Does not give many people marriage.